Kwa jina naitwa Sister Joyce Mboya, ni mkuu wa idara ya elimu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Napenda kutoa ufupisho wa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2024. Jumla ya wanafunzi wetu ambao walifanya mtihani ni wanafunzi 5897. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi 3040 walipata Division 1, wanafunzi 2159 walipata Division 2, wanafunzi 675 walipata Division 3, wanafunzi 20 walipata Division 4 na wanafunzi watatu hawakufanya vizuri. Kwa hiyo jumla inafanya wanafunzi 5897. Kwa ujumla matokeo hatuwezi kusema ni mabaya, ila tunasema matokeo wanafunzi wetu wamejitahidi, kwa sababu tunaona tofauti wa mwaka jana na mwaka huu ni kwamba Division 1 zimeongezeka kutoka 2710 mpaka kufikia 3040. Kwa hiyo tunaona ni hatua kubwa ambayo imefanyika hapo. Hivyo basi nitumie nafasi hii kuendelea kuwapongeza wakuu wa shule zetu, walimu pamoja na wanafunzi. Lakini pia tunaona pia katika matokeo haya tunazo shule 10 bora, ambapo pia shule yetu moja ya kanisa na yenyewe pia imekuwa sehemu ya shule 10 bora. Na katika matokeo haya pia tunaona kuna shule zetu zimefanya pia vizuri. Tuna shule ambazo 12 zimefanya vizuri zaidi kuliko nyingine. Kwa shule zetu za kanisa 12 ambazo tumeona zimefanya vizuri zaidi, kuna shule ya kwanza ni Marian Boys iliyoko Morogoro, kuna Sumve Sekondari ambayo iko Mwanza, Kanosa Sekondari iliyoko Dar es Salaam, St. Mary's Mazinde Juu iliyopo Tanga, Maua Seminari iliyopo Moshi, Msakila Sekondari ipo Sumbawanga, St. Catherine Sekondari Tanga, St. Peter's Seminary Morogoro, Kaisho Sekondari ambayo ipo Kayanga, Christina Girls ipo jimbo la Tanga, Marian Girls ipo jimbo la Morogoro na Montfort Sekondari ambayo tunaipata jimbo la Mbeya. Pongezi kwao shule hizi kwa juhudi kubwa. Hivyo niendelee tu kuwasisitizia sasa wakuu wetu wa shule kuendelea kuwahamasisha wanafunzi wetu kuongeza bidii zaidi, na ni wakati wa kila mmoja kujipima na kuona ni wapi ambapo anahitaji kufanya juhudi zaidi. Pale ambapo amefanya vyema aendelee kuongeza juhudi, na pale ambapo hawakufanya vizuri basi waendelee kufanya kuongeza bidii ili wafanye vizuri zaidi. Ni matumaini yangu makubwa kwamba tunakoelekea tutabaki na division 1, 2 na 3. Kwa sababu ukiangalia hizi division 4 ambazo ni 20, ni rahisi sana watu wakijiwekea mkakati kuhakikisha zimefutika kabisa. Basi niwapongeze sana mababa askofu wetu kwa kusimamia taaluma katika majimbo yetu, makatibu wetu wa elimu majimboni kwa kuhakikisha kwamba taaluma imefikia na kwa ufaulu huu, wakuu wetu wa shule ambao ndio wasimamizi wakuu wa taaluma katika shule zetu, nao pia ninawapa pongezi zao kwa juhudi kubwa wanayofanya kuhakikisha kwamba walimu na wanafunzi wanatimiza majukumu yao ili kufikia malengo yale ambayo ni malengo kwanza ya kanisa, lakini pia ni malengo ya serikali yetu, na juhudi wanayofanya kuendelea kuandaa vijana wetu. Pongezi za pekee ziwafikie vijana wetu ambao wao walipambana na kuhakikisha wamefanya vizuri. Picha ya matokeo haya yanaonyesha kwamba 90% na kitu ya wanafunzi wetu wataweza kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia. Na wanasema lazima katika maisha kuna kushindana. Kwa hiyo waongeze juhudi. Kupata maksi ndogo haikufanyi wewe useme kwamba mimi siwezi. Kwa hiyo ni nafasi ya kila mmoja kuhakikisha basi wanaendelea kukazana na kufanya yale ambayo yanawalenga kuwapelekea vijana hawa kufikia malengo yao ya maisha. Niendelee pia basi kusisitizia pamoja na pongezi hizi kwa wanafunzi wetu, niwasisitizie pia wazazi na niwapongeze pia kwa utayari wao wa kuendelea kulipa ada na kuhakikisha basi watoto wetu wanapata yale mahitaji ya msingi yaliyowawezesha kufikia hatua hii. Na basi sote kwa pamoja kama wanajamii, kama wanakanisa, tuhakikishe sasa tunaendelea kusimamia vyema malezi ya vijana hawa. Kwa sababu mtoto asipokuwa na hofu ya Mungu, mtoto asipokuwa na maadili, mtoto asipokuwa na imani yake ambayo ni thabiti katika dini yake, itamfanya mtoto huyu awe mgumu hata kupokea kile anachokipata. Na naamini matokeo haya ni tunda la malezi na maadili ya kiroho ambayo watoto wetu wanapatiwa katika shule zetu za kanisa. Hivyo tuendelee kuyasimamia. Wanasema ukijiona umesimama, usidhanishie unaweza ukaendelea kubaki hapo hapo usipoongeza juhudi. Kwa hiyo tuendelee, tunafanya juhudi lakini tuongeze, hasa kwenye swala la malezi na ulinzi kwa watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao kama vile ambavyo kila mtu anatamani wawe wakiwa wenyewe, lakini jamii yetu, serikali yetu. Tupo kwenye maboresho ya mitaala ambayo yanaendelea nchini mwetu. Shule zetu ninawaalika pia wasiwe nyuma kuhakikisha kwamba wanafuatilia kila hatua ambayo ni ya maboresho hayo, kwa sababu hatuwezi sisi kujitenga kama kanisa tukawa kisiwa, kwa sababu tupo ndani ya serikali, tupo ndani ya dunia, tunapaswa kuendana na maboresho yanayoendelea. Kwa hiyo nimwalike kila mkuu wa shule kuhakikisha kwamba anafuatilia katika mitandao, anafuatilia katika wilaya yake, kwenye idara za elimu, ili ahakikishe kwamba anaenda sambamba na mabadiliko haya ya mitaala yanayoendelea. Basi na washukuru sana na ninawatakia kila jema katika kuendelea kuwalea na kuwaongoza vijana wetu katika kujipatia maisha bora ya kiroho, kimwili na kiakili.